Kwa hivyo huyo mtu alikuwa akisema
Using the Bible, and only that one verse.
akitumia Biblia na akitumia huo mstari pekee.
Then he was yelling and saying, Christians tell you Jesus is risen. Don't you see here Paul is saying they're liars?
Kwa hivyo alikuwa anasema Wakristo mnapiga kelele msema Yesu amefufuka. Je, muoni hapa kwamba Paulo anasema hao ni wa uongo?
Control that sound. Paul is saying that they're liars.
Paulo anasema ni waongo.
And you people are telling us he's risen.
Na nyinyi mnatuambia amefufuka.
But Paul, even that very verse, he ends it by saying,
Lakini Paulo hata katika huo mstari anaumalizia kwa kusema
we are liars if the dead do not rise.
sisi ni waongo ikiwa wafu hawafufuliwi.
But he's not saying that, he's saying that the dead do not rise.
Lakini hasemi kwamba wafu hawafufuliwi.
Then he continues to say, for if the dead rise not, then is not Christ raised.
Alafu anaendelea kusema maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
And if Christ be not raised, your faith is vain. You are yet in your sins.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mungalimo katika dhambi zenu.
You are yet in your sins.
Mungalimo katika dhambi zenu.
But we are not in our sins because Christ is risen.
Lakini hatuko ndani ya dhambi yetu, maana Kristo amefufuka.
We are not in our sins because Christ is risen.
Hatuko bado ndani ya dhambi, maana Kristo amefufuka.
If Christ be not risen, we are in our sins.
Ikiwa Kristo hakufufuliwa, basi tuko katika dhambi zetu.
If Christ be risen, our sins are forgiven us.
Ikiwa Kristo amefufuka, dhambi zetu zimesamehewa, dhambi zetu zimeshughulikiwa.
Our sins are taken care of. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana atukuzwe.
That we know.
Hiyo tunajua.
Amen.
Amina.
And that you should know.
Na hiyo inafaa ujue, hatuko katika dhambi zetu, maana Kristo amefufuka.
We are not in our sins because Christ is resurrected. Then they also which are fallen asleep in Christ are perished.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
In other words, those who die and yet they are saved, they have no hope.
Kwa maneno mengine kusema kwamba wale ambao wanakufa na wanasema kwamba wameokoka, basi hawapo tena, hawana tumaini.
Those who die and they are saved, they have no hope.
Wale ambao wanakufa na wameokoka hawana tumaini.
Amen.
Amina.
That is if the dead do not rise.
Hiyo ni wakati wafu hawafufuliwi.
Paul is building up this point very strongly, and we should receive it.
Paulo anaileta haya maneno kwa uzito sana, yafaa tuyapokee.
If in this life only we have hope in Christ,
Kama katika maisha haya tumemtumaini Kristo,
we are of all men most miserable.
sisi tu maskini kuliko watu wote.
And that let us understand.
Na hiyo wacha tuielewe.
The church has come to a point where they hope in Christ mainly for this life.
Kanisa limefika mahali ambapo wanamtumainia Kristo sababu ya maisha haya peke yake: uponyaji,
Healing, to be prospered materially, to be increased in every area, to enjoy protection, provision, promotion.
kufanikishwa kimali, kuongezeka katika kila sehemu, kufurahia ulinzi, utoshelezaji, kupandisha cheo.
All those things are of this life.
Haya mambo yote ya maisha haya.
And then Paul, by the wisdom of the Holy Spirit, says,
Alafu Paulo kwa ile hekima ya Roho Mtakatifu anasema,
if that be the only hope we have in Christ,
ikiwa hilo ndilo tumaini tulilo nalo katika Kristo peke yake,
then we are of all men most miserable.
basi sisi tu maskini kuliko watu wote.
That is the greatest misery. Misery.
Huo ndio umaskini ambao ni wa hali ya juu sana.
Amen.
Amina.
Why?
Kwa nini?
Because it's a man,
Kwa nini? Sababu huyu ni mtu, kulikuwa na mtu ambaye alijitegemea mwenyewe.
there was a man who depended on himself. Jesus talked about him.
Yesu alimrejelea.
He depended on his strength.
Alitegemea nguvu zake.
He worked very hard.
Alifanya kazi sana.
He was actually a hard worker.
Alikuwa kabisa mtu wa bidii.
Because in his compound there were barns.
Maana katika ua lake kulikuwa na maghala.
Then one year he worked even harder.
Mwaka mmoja akafanya kazi zaidi.
And he saw in the field great harvest.
Na akaona katika shamba mavuno makubwa.
So that he said, this harvest cannot fit in my barns.
Kiasi akasema, haya mavuno hayawezi toshea katika ghala zangu.
He was a person prospered materially.
Alikuwa mtu ambaye amefanikishwa kimali.
He prospered in the things of this life.
Alikuwa na ufanisi katika mambo ya maisha haya.
So he said, I will build bigger barns.
Kwa hivyo alisema, nitajenga maghala makubwa zaidi.
I will bring these ones down and build a big barn.
Haya nitayabomoa.
And then put there inside all my substance.
Nijenge ghala kubwa. Alafu niweke hapo mali yangu yote.
And then I will tell my soul.
Alafu nitaambia nafsi yangu.
Amen. I will tell my soul.
Amina. Nitaambia nafsi yangu.
Because as far as he was concerned, the soul was his.
Maana kulingana na yeye, ile nafsi ilikuwa yake.
But when he was through, he got a message from heaven.
Lakini wakati alimaliza, alipata ujumbe kutoka mbinguni ambao ulimwambia,
He told him, "You are foolish.
wewe ni mpumbavu.
That soul which you are calling yours is they required in heaven.
Ile nafsi unayoita yako leo inahitajika mbinguni.
The body can remain here to rot with the material you have put in order.
Mwili unaweza baki hapa na uoze na ile mali yote umeikusanya,
Because that soul is not yours, it's required in heaven."
maana hiyo nafsi si yako, inahitajika mbinguni.
That was the foolishness in that man.
Huo ndio uliokuwa upumbavu katika huyo mtu.
Amen.
Amina.
He was told you are foolish.
Aliambiwa wewe ni mpumbavu.
Now Paul says, that is some mind of being in a state of most miserable.
Kwa hiyo Paulo anasema hiyo ni hali ya kuwa katika hali kubwa ya umaskini.
Then he begins to climb again.
Alafu anaanza kupanda tena kuanzia mstari wa 20.
From verse 20. But now is Christ risen from the dead
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu,
and become the first fruit of them that slept.
limbuko lao waliolala.
Now is Christ risen from the dead and become the first fruit of them that slept.
Sasa Kristo amefufuka katika wafu, amekuwa limbuko lao waliolala.
If there be first fruit, then there will be other fruits or other harvests also.
Ikiwa kutakuwa na limbuko la kwanza, basi kutakuwa na mavuno mengine pia.
For since by man came death, by man came also the resurrection of the dead.
Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu.
For as in Adam all die,
Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa,
even so in Christ shall all be made alive.
kadhalika katika Kristo wote watauishwa.
And that is our hope.
Na hilo ndio tumaini letu, kwamba tunaongea kuhusu Yesu aliyefufuka,
That we talk about the resurrected Christ, then we can also know that that same resurrected Christ shall make sure that we are also resurrected.
basi tutakuwa na tumaini kwamba huyo Yesu ambaye amefufuka atahakikisha kwamba sisi pia tunafufuliwa.
Because the ones the Father gives to him,
Maana lile neno ambalo Baba anampatia, wale ambao Baba anampatia anawashughulikia na atawafufua tena katika maisha.
the ones the Father gives to him, he takes care of them and will raise them up in the last day. He cannot raise if he was not raised.
Hawezi fufua kama hakufufuliwa.
Amen.
Amina.
If he was not raised, he could not raise. He could not raise.
Kama hakufufuka basi hawezi fufua.
He is risen.
Yeye amefufuka.
So we have got hope of being raised.
Kwa hivyo tuna tumaini la kufufuliwa.
Adam sinned and death came.
Adamu alitenda dhambi na mauti yakaja.
Amen.
Amina.
Adam sinned and death came.
Adamu alitenda dhambi, basi mauti yakaja.
Now let me dig deep there a bit.
Sitaki kuingia ndani zaidi.
Let me dig deep there a bit.
Wacha niingie ndani zaidi. Niingie ndani zaidi.
People don't fear being sick.
Watu hawaogopi kuwa wagonjwa.
They don't fear the diseases.
Hawaogopi magonjwa.
They fear the outcome of the disease or the sickness.
Wanaogopa matokeo ya yale magonjwa ama maradhi.
This thing will kill me.
Hiki kitu kitaniua.
So diseases,
Kwa hivyo magonjwa,
sicknesses,
maradhi
they are an indication that death is coming.
ni ishara kwamba mauti yanakuja.
So if by one man came death,
Kwa hivyo ikiwa kupitia mtu mmoja mauti yalikuja,
or if by Adam came death,
ama kupitia Adamu kifo kilikuja,
by that same Adam came the sicknesses and the diseases and all those things that surround death,
kupitia Adamu basi magonjwa na maradhi na vitu ambavyo vinazingira mauti pia vilikuja,
and the sorrow that also accompanies death.
na huzuni ambayo pia inaambatana na mauti.
All those things came at that time.
Hayo mambo yote yalikuja wakati mmoja.
I'm bringing you to this point
Ninawaleta katika kujua hili.
that if by Christ now we have life,
Ikiwa basi kwa Kristo tuna uzima,
then in Christ we also have the remedy for all those things that surround death,
kwa hivyo katika Kristo tuna ile dawa ya vitu vyote ambavyo vinaunganika na mauti,
the sicknesses and the diseases.
magonjwa na maradhi.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
So in his resurrection, we have victory over all such.
Kwa hivyo katika kufufuka kwake tuna ushindi dhidi ya hayo yote.
But every man in his own order, Christ the first fruit, after they that are Christ at his coming.
Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja.
That one we know in the book of First Thessalonians chapter 4.
Hiyo tunaijua katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4,
That at his coming, The dead shall rise first.
Kwamba katika kurudi kwake wale wafu watafufuka kwanza,
But they shall rise because he is risen.
na watafufuka sababu yeye amefufuka.
He is risen as a first fruit,
Yeye amefufuka kama limbuko la kwanza,
that he may then raise them that believe in him.
ili kwamba akawafufue wale ambao wanaamini ndani mwake.
That's why it is said afterwards, they that are Christ's.
Ndio maana inasema baadaye walio katika Kristo,
They that are Christ's. The second part of verse 23.
baadaye wao walio wake Kristo,
Walio wake. The ones who have accepted him.
wale ambao wamemkubali.
He came for his own, but his own received him not.
Alikujia wake na wake wenyewe hawakumpokea, hata wale wake wenyewe walimuua.
In fact, his own killed him. Amen.
Amina.
But as many as believed in him, or as many as received him, to them gave he power to become the sons of God.
Lakini wengi waliomwamini, ama jinsi vile wengi walivyompokea, kwao aliwapa nguvu kufanyika wana wa Mungu.
Amen.
Amina.
So now we are his.
Kwa hivyo sasa sisi ni wake.
Then those who are his have hope of resurrection.
Alafu basi wale walio wake ni wao ambao wanaitiwa kufufuka katika ufufuo, wako na tumaini la ufufuo.
Have hope in resurrection. And this resurrection is not just being brought to life and then you find you are in this condemned world again.
Na huu ufufuo sio kufufuka na unajipata uko hai alafu unapata katika huu ulimwengu ambao unauharibifu.
These that are his, these that are his, we are told in Thessalonians that when they rise, they will go ahead of those who are alive.
Wewe hao ambao ni wake, hao ambao ni wake. Tunaambiwa katika Wathesalonike, wakati watafufuka watawatangulia walio hai, alafu wale walio hai wataunganika nao mawinguni kukutana na Bwana kule.
And then those who are alive will join with them in the sky to meet the Lord there. Amen.
Amina.
At another time, those who have rejected him shall be raised to judgment.
Wakati mahali pengine wale ambao walimkana watafufuliwa ili wahukumiwe.
Amen.
Amina.
So this is not just being given life.
Kwa hivyo huku sio kupewa tu uzima,
This is being given the incorruptible body
hii ni kupewa mwili usioharibika, ule wa ushindi kamili,
of total victory that can be in the presence of God eternally
ambao unaweza kuwa katika uwepo wa Mungu milele bila kule kuhukumiwa.
without condemnation. Verse 24.
Mstari wa 24.
Then cometh the end when he shall have delivered up the kingdom to God, even the Father, when he shall have put down all rule and all authority and power.
Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu.
For he must reign till he has put all enemies under his feet.
Maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake.
The last enemy that shall be destroyed is death.
Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti.
The last enemy that shall be destroyed is death.
Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti.
Amen.
Amina.
That's why there shall be no more death, because death will be destroyed.
Ndio maana hakutakuwa na mauti zaidi, maana mauti itakuwa imeharibiwa.
Amen.
Amina.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
No more death, because death will be destroyed.
Hakuna mauti zaidi, maana mauti yatakuwa imeharibiwa.
Paul is saying all these things are the works of the passion of Christ.
Paulo anasema hivi vitu vyote ni ile matokeo ya ule ushawishi ama upendo wa Kristo Yesu, kuteseka kwa Kristo
Kuteseka, kuteseka. To the point of dying on the cross,
kiasi cha kufikia kufa msalabani, kwenda katika kaburi
going to the tomb, and getting out of the tomb.
na kuondoka pale kaburini.
And it was for you.
Ilikuwa kwa ajili yako na mimi.
Say, he died for me.
Sema alinifilia.
He rose again for my victory.
Alifufuka tena kwa ajili ya ushindi wangu.
You should believe in that.
Inafaa tuamini hayo.
Amen. You should believe in that.
Amina. Inafaa tuamini hayo.
For he hath put all things under his feet.
Kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake.
But when he says all things are put under his feet, under him,
Lakini atakaposema vyote vimetiishwa,
it is manifest that he is expected which did put all things under him.
ni dhahiri ya kuwa yeye
It is accepted, sorry, it is accepted that which all things are put under.
aliyemtiisha vitu vyote hayumo.
Hayumo is exempted from that. Is accepted. And when all things shall be subdued unto him,
Basi vitu vyote vikisha kutiishwa chini yake,
then shall the Son also himself be subjected unto him that put all things under him, that God may be all in all.
Ndipo mwana mwenyewe naye atatiisha chini yake yeye aliyemtiisha vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika wote.
Amen.
Amina.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana tukuzwe.
Let's move to verse 35.
Tusonge kufikia mstari wa 35.
But someone will say, how are the dead raised up?
Lakini labda mtu atasema, wafufuliweje wafu?
And with what body do they come?
Na huja kwa mwili gani?
Thou fool, that which thou sowest is not quickened except it die.
Ewe mpumbavu, uipandayo haihuiki isipokufa.
And that which thou sowest, not that body that shall be, but bear again, it may chance of wheat or of some other grain.
Nao uipandao huupandi mwili ule utakaokuwa, ila chembe tupu, ikiwa ni ya ngano au nyingineyo.
When the high priest and the other priests, they went and asked Pilate
Wakati kuhani mkuu na wale makuhani wengine walienda wakamuuliza Pilato
that they should make sure that the tomb is secure.
kwamba wahakikishe kwamba lile kaburi limelindwa.
Some of them had been there when Lazarus was raised from the dead.
Wengine wao walikuwa mahali pale wakati Lazaro alifufuliwa,
And they saw that when for him to come out,
na waliona kwamba ili yeye aondoke pale kaburini, lile jiwe ilibidi libingirishwe.
the stone had to be rolled away. So Jesus said, roll the stone away.
Kwa hivyo Yesu akasema, ondoeni jiwe, liondoeni lile jiwe.
Roll out that stone. So they thought it was the same manner.
Kwa hivyo walidhani hivyo ndivyo itakavyokuwa.
The resurrection we are talking about is not like the raising of the dead that Lazarus went through.
Ufufuo tunaoongea kuhusu sio kule kufufuliwa kwa wafu ambako Lazaro alikupitia.
That's why those people thought that if that place is secure and the guards are there, even when Christ rises there inside, the guards will make sure that nobody rolls away the stone.
Ndio maana watu walidhani ikiwa hapo mahali pamelindwa na wale walinzi wako pale, hata wakati Kristo anafufuliwa. Kwa hivyo wale walinzi watahakikisha hakuna anayelisongeza lile jiwe.
But he was not going to rise up in the body that went in.
Lakini hakuwa afufuke katika ule mwili ambao alienda nao ndani.
Like we shall not be raised in the body that shall go down.
Jinsi vile sisi hatutafufuliwa na ule mwili ambao tutateremshwa nao kaburini.
Amen.
Amina.
The nature of the body we shall be raised up with is not that one.
Asilia ya ule mwili ambao tutafufuliwa nao sio kama hiyo.
Yes, the Bible says the angel came down from heaven and rolled away the stone.
Ndiyo Biblia inasema malaika alishuka kutoka mbinguni akalibingirisha lile jiwe.
The angel never rolled away the stone for Jesus to come out of the tomb.
Yule malaika hakulisongeza lile jiwe ili Yesu atoke katika kaburini.
He rolled away the stone that the sisters who first were at the tomb should testify that Jesus was not in the tomb.
Alilibingirisha lile jiwe ili wale wadada ambao walifika kaburini pale wakatoa ushuhuda kwamba Yesu alikuwa amefufuka.
They went and said, we have not found the master's body.
Walienda wakasema kwamba hatujapata mwili wa Bwana.
And Mary said, show me where you have kept the body that I may take it where I want to take it.
Na Maria akasema, mnionyesha ambapo mmeweka ule mwili nikaupeleke ambapo nataka kuupeleka.
Because she witnessed that the tomb was empty.
Maana alikuwa ameshuhudia kwamba lile kaburi lilikuwa tupu.
That was the reason for the rolling away of the stone.
Ile ndilo lilikuwa sababu la lile jiwe kubingirishwa.
But otherwise, Jesus conquered the tomb.
Lakini kwa maneno mengine Yesu alishinda kaburi.
With or without the rock rolled in at the entrance of the tomb,
Bila jiwe kusongeshwa ama kutosongeshwa katika kuingia.
Jesus would have walked out of that tomb.
Yesu bado angeondoka katika lile kaburi.
Because when he showed himself to the believers,
Maana wakati alijionyesha kwa wale waumini,
he never actually knocked at their doors.
hakubisha katika milango yao kiasilia.
And he never told them, now open for me the door, I want to go away.
Na sasa hakuwaambia nifungulieni mlango nataka kuondoka.
They would be in their room with the door closed.
Wangekuwa katika chumba chao milango imefungwa.
And he would appear in their midst.
Na angeonekana katikati yao.
He would communicate with them.
Angeongea nao.
And without them opening the door, he would still again walk away.
Na bila wao kufungua milango bado angetembea na kuondoka.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
And that is a new nature of the body.
Na huo ndio ule upya wa ule mwili sasa.
And that is our hope also.
Na hilo ndio tumaini letu pia.
Verse 37.
Mstari wa 37.
And that which thou sowest, is thou sowest not the body that shall be,
Nayo uipandayo huupandi mwili ule utakaokuwa,
but bear grain, it may chance of wheat or of some other grain.
Ila chembe tupu, ikiwa ni ngano au nyingineyo.
But God giveth it a body as it hath pleased him,
Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo,
and to every seed his own body.
na kila mbegu mwili wake.
All flesh is not the same flesh.
Nyama yote si nyama moja,
There is one kind of flesh of men, another flesh of beasts, another of fishes, another of birds.
ila nyingine ni ya wanadamu, nyingine ni ya hayawani, nyingine ni ya ndege,
There are also celestial bodies and bodies terrestrial.
nyingine ni ya samaki.
I'm already in verse 40.
Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani.
There are also terrestrial bodies
Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani.
and bodies celestial.
Na miili ya duniani.
Kuna mili ya mbinguni celestial na kuna mili ya duniani terrestrial. Amen.
Amina.
We are in our terrestrial body.
Tuko katika miili yetu ya duniani.
Like Jesus, when he was in terrestrial body, he walked.
Kama vile Yesu alipokuwa katika mwili wake wa duniani alitembea.
He got hungry,
Alipata njaa,
but he never fell sick.
lakini hakuwa mgonjwa.
Because sickness is not our portion.
Maana ugonjwa sio sehemu yetu.
Amen. If we are in the likeness of his body, sickness is not our portion.
Ikiwa tuko katika mfano wa mwili wake, basi magonjwa na maradhi sio sehemu yetu.
There are just certain things of operation of the body,
Kuna vitu tu vile ambavyo ni vya ule mwili wa mbinguni,
and there are certain lies of the devil that he wants to put upon us that we also accept them as normal.
na kuna ule ujanja wa shetani, vitu ambavyo anataka kuweka mwili katika miili yetu, alafu tukubaliane nayo kama kawaida.
You heard one of our sisters say that I accepted it to be normal.
Ulisikia dada yetu mmoja akisema nikakubaliana nayo kuwa ya kawaida.
She's not the only one.
Kwa hivyo si yeye pekee.
There are many of you, when we say come for prayers, you are saying, it is just my normal back. Your normal back. Were you born with that pain?
Kuna wengine wenu ambao mnasema hii ni yangu, hii ni yangu, hata sifai kwenda hapo mbele nikiitwa.
Mgongo wangu ule wa kawaida. Mama anaendelea vizuri isipokuwa ile kukohoa kwake tu ile ya kawaida. Kukohoa kwake alizaliwa kama anakohoa. Na kama alizaliwa hivyo nitakana ishi.
Amina.
Ni ile kitu chake na si chake. Mungu aliumba kamilifu, shetani akaja akaongezea, na wewe ukakubalia kwamba hiyo ni yako. Pana, lazima tuelewe. There are things which are not part of that terrestrial body.
Kuna vitu ambavyo sio sehemu ya huu mwili wa duniani.
And those are the things that Christ came to deal with, that we may be separated from them.
Na hivyo ndivyo vitu ambavyo Kristo alikuja kushughulikia ili tukatengwe navyo,
Then ultimately that we may also partake of the celestial body.
ili kwamba mwishowe tukapate ile miili ya mbinguni.
Amen.
Amina.
Because that one now will be totally free from all these things under the sun.
Maana hiyo itakuwa huru na vitu vyote hivi ambavyo vinapatikana chini ya jua.
Amen. The things on this earth, the things that we partake, that are partaken of by the residents of the earth.
Amina. Vitu vilivyomo duniani humu, vitu vyote ambavyo vinashirikiwa na wale wa ulimwengu huu.
There are two bodies.
Kuna miili miwili.
The resurrected body will be the heavenly body.
Ule mwili ambao umefufuliwa utakuwa ule mwili wa mbinguni,
And the glory of the terrestrial is another.
na ile na fahari ya ile ya duniani ni mbali.
The glory of celestial is one, and the glory of the terrestrial is another.
Lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali.
Just like there's the glory of the sun, and another glory of the moon, and another glory of the stars. For all stars differ from one another star in glory.
Kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota, maana iko tofauti ya fahari hata katika nyota na nyota.
So also is the resurrection of the dead.
Kadhalika na kiama ya wafu.
It is sown in corruption.
Hupandwa katika uharibifu,
That is why the body gets down and gets rotten.
ndio maana mwili hushusha chini na unaharibika.
It is raised in incorruption.
Unapandishwa katika ile isiyoharibika.
It doesn't matter what eats it down there.
Haijalishi nini kilipata pale chini.
Some people burn their whole body. They think that has destroyed everything.
Wengine wanachoma mwili wao wakidhani kwamba hii imeharibu kila kitu,
Because they think according to man.
maana wanawaza kulingana na wanadamu.
But when they were formed, they did not know how they were formed.
Lakini wakati waliumbwa hawakujua waliumbwa aje.
So those Reactions, those chemical reactions which they say irreversible.
Kwa hivyo hizo kemikali wakati zinaungana wanasema haziwezi badilishwa.
The ones they say irreversible.
Ile wanasema haiwezi rudishwa nyuma.
At the resurrection, it will be reversed.
Katika ufufuo itarudishwa nyuma.
I don't have time to show you, but I think we saw it when we were learning Revelation.
Sina wakati wa kuonyesha, lakini nadhani tuliona tukijifunza katika Ufunuo
That the sea shall even give up the dead in them.
kwamba hata bahari zitawatoa wafu wao.
I remember when they die in the sea,
Nakumbuka wakati wanakufa katika bahari, wanaliwa na wale wanyama wa baharini.
they are eaten by sea animals. I've seen that in a river that passes by my place. Now, we have come to another point which is very nice.
Sasa tumekuja katika nafasi ambayo ni nzuri sana kuombea hao ambao wana mahitaji.
To pray for this one that have a need. But first,
Lakini mwanzo
the greatest need
ile hitaji ambalo ni kuu zaidi
is the need for forgiveness of sins.
ni hitaji la kusamehewa dhambi.
The need for the forgiveness of sins.
Ile hitaji la kusamehewa kwa dhambi ambayo ni kuu kuliko mahitaji mengine yote.
Greater than any other need. Because it is a need that when met lasts eternally.
Maana ni ile hitaji ambalo linafanya watu waishi milele.
It is a need that when met lasts eternally.
Ni hitaji ambalo linafanyika, linadumu milele.
Ni hitaji ambalo Mungu akikutana nalo matokeo yanadumu milele.
Amina.
Yale mengine yote, hata hao waliopona pamoja na wale walishapona, siku moja kaburini kama Yesu atakawia. Hiyo pia ni kweli, maana imeandikwa. Lakini wokovu ni milele.
Amen.
That means if you are here and you're not saved,
Inamaanisha ikiwa uko hapa na hujaokoka,
I would like to pray with you.
nataka kuomba pamoja nawe.
I cannot do that without knowing where you are, with your name.
Siwezi tenda hivyo bila kujua uko wapi.
Therefore, I'm asking you, if you want salvation today, you want Jesus to come into your life, you want forgiveness of sin, you want the nature of sin to be plucked out that you may not be struggling with those things you are struggling with.
Kwa hivyo nakuuliza, ikiwa unataka wokovu leo, unataka Yesu aje katika maisha yako, unataka msamaha wa dhambi, unataka ile asili ya dhambi ikaondolewe ili kwamba using'ang'ane ile vitu unang'ang'ana navyo.
The love of God that takes the sin of this world is Jesus Christ.
Ile mwanakondoo wa Mungu ambaye anaichukua dhambi
Paid for it by his blood.
alilipia kwa damu yake,
Took what was written against you, which was contrary to you, upon himself.
alijichukulia juu yake kile kinyume kinyume chako katika msalabani, ili kwamba ukawe huru ukipokea msamaha.
Nailed it to his own cross, that you may be free, receiving forgiveness. And today you can come for that forgiveness.
Na leo unaweza kupitia huo msamaha, na katika uaminifu wake hata kuwa chini.
And in his faithfulness, he will not let you down. Whoever calls upon the name of the Lord shall be delivered.
Wote wanaolitia jina la Bwana wataokoka.
Whoever puts his hope in him shall not be put to shame.
Yeyote ambaye anaweka tumaini lake kwake hataaibika.
Today, put your hope in him and call upon him.
Leo weka tumaini lako ndani yake, mwitie.
Lift up your hand if you are not yet saved.
Inua mkono wako kama hujaokoka.
I will pray with you.
Nitaomba pamoja nawe.
You are here, you are not saved. Lift up your hand.
Uko hapa hujaokoka, inua mkono wako.
I've seen that hand, don't put it down.
Nimeona huo mkono, usiweke chini.
Any other person, join with that one who has lifted up a hand.
Je, kuna mwingine yeyote? Jiunge na yule ambaye ameinua mkono wake.
Join with that one who has lifted up a hand.
Jiunge na yule ambaye ameinua mkono wake.
If you are not yet saved, lift up your hand without fearing anything.
Ikiwa hujaokoka, inua mkono wako bila kuogopa chochote.
Don't look around.
Usitazame tazame hapa na pale.
Here we believe in salvation.
Hapa tunaamini katika wokovu.
In fact, membership of the church, the first requirement is that you get saved.
Kuwa mshirika ama mwanachama wa kanisa hili cha kwanza ambacho ulisiwa ni wale ambao unawatazama wameokoka.
So you are looking at people who are saved. So it is your turn.
Kwa hivyo ni wakati wako.
Lift up your hand for your salvation.
Inua mkono wako kwa ajili ya wokovu.
It doesn't matter what people think about you. It doesn't matter how long you have been attending.
Haijalishi watu wanakuwazia, haijalishi umekuhudhuria kwa kiasi gani.
You are not yet saved if you have not yet confessed Jesus.
Ikiwa hujamkiri Kristo kama mwokozi wako, hujaokoka.
Lift up your hand and say, today is my day.
Inua mkono wako na useme leo ni siku yangu.
Join up with that one who has lifted up hand.
Jiunge na yule ambaye ameinua mkono wake.
Any other one?
Je, kuna mwingine yeyote?
You have lifted up your hand. I want you to come.
Wewe ambaye umeinua mkono wako, nataka uje.
Yes, bring him along. Bring him along.
Tafadhali njoo pamoja naye.
Bring him along.
Mlete.
Just come.
Njoo tafadhali.
This is a wonderful day the Lord has made. Just bring him all the way.
Ni siku njema ambayo Bwana ameifanya.
Yes. Just stand facing me. Simama tu ukiniangalia, ukinitazama mimi. Je, kuna mwingine? Je, kuna mwingine? Tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka wa 21 unasikia mwito ya kwamba njoo uokoke. Huwa anasema hivi, ni vibaya sana kupitia kanisani kuingia motoni. Kanisani sio mahali pa kupitia alafu inaenda motoni. Kanisani mahali unatakana kupitia unaingia mbinguni. Kwa hivyo usiwe na tabia ya kupita ndani ya kanisa na mwisho yote moto.
Ndio maana nakupa nafasi, kama hujaokoka tembea uje. Kuna mwingine? Inua tu mikono miwili juu. Nakupa ombi uliombe kama ombi lako mwenyewe. Mungu atakusikia na abadilisha hali yako leo hii. Sema, Bwana Yesu, leo naja kwako. Ninakutambua kuwa mwana wa Mungu uliyekuja na ukafa kwa ajili yangu ili nipate ondoleo la dhambi. Ninajua ya kwamba ulishinda mauti ukafufuka. Leo ninaomba unisamehe dhambi zangu, unioshe kwa damu yako. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nakataa dhambi kwa moyo wangu wote, namkataa shetani na kazi zake zote. Asante Yesu kwa rehema na kwa neema. Asante Yesu kwa wokovu. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen. Wacha nikuombee. Baba Mungu wa pekee, ni asante kwa sababu ya mpendwa huyu, namkabidhi mkononi mwako. Tembea naye, mtie nguvu, mpe ujasiri, muongoze kwa njia za haki. Mungu wa pekee, weka ndani yake shauku ya ushirika na wapendwa, shauku ya kulisoma neno lako, shauku hata ya kudumu katika maombi. Iweka ndani yake Bwana, mtende mema Mungu wa pekee, muonekanie kwa njia ya ajabu. Bwana awe na ushuhuda wazi ya kwamba umemwokoa, na umpe Bwana ule ujasiri wa kusema.